Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha miujiza ya Qur'ani, katika kipindi cha 10. Katika darsa hii leo inshallah tunachukua aya ya 107 katika Suratu Al-Anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatujakutuma wewe ewe Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujakutuma isipokuwa uwe rahma, wewe uwe rahma, uwe ni rehema, uwe ni neema, uwe ni kheri lilalamin, kwa walimwengu. Labda utataka kujua kwa hikma gani hapa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaitumia akasema rahmatan lilalamin, rahma kwa walimwengu. Walimwengu tunavyofahamu kwamba wanaingia ndani yake wanyama, majini na viumbe vingi, yani ndani ya ulimwengu huu vyote hivyo vinapata rehma ya ujio na rehma ya ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda utataka kujua kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akasema hivi, kwa hikma gani? Tunasema kwamba maulama miongoni mwa hikma waliotaja wakasema, hata kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, na labda wewe kwa hikma yako utasema labda kwa akili ya binadamu ikiwa fupi atasema kwamba hapa ilitakiwa ije rahmatan linnasi, rahma kwa watu, kwa sababu mtume ni binadamu, awe rahma kwa binadamu wenzake, au rahmatan linnasi waljan, awe rahma kwa binadamu na majini, kwa sababu binadamu na majini ndio walioamrishwa kufanya ibada. La, rahmatan lilalamin, Mtume swalla sallam ni rahma kwa walimwengu. Ndio maana sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ujio wake kumebadilisha mambo mingi katika ulimwengu huu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amesema rahmatan lilalamin. Maulama wanasema kwa sababu fa'lam ayyuhal akh, tambua ewe ndugu yangu, ewe kaka yangu, anna kulla dharratin, kwamba kila dharra fi hadha alkaun, kila chembe moja tu katika hadha alkaun, katika ulimwengu huu, maghmuratun bihadhihi rahma, unamiminikiwa na rehma ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ujumbe wake. Wa mashmulatun bihadhihi an-ni'ma, na unakusanywa na neema hii. Wa majmu'atun bihadha alkhairi aljami', na unakusanywa pia na kheri kubwa kama hii yenye kukusanya vitu vingi. Ujio huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ujumbe wake ni rahma kwa walimwengu. Labda utataka kujua pia kwa nini iwe kwa walimwengu na isiwe kwa watu peke yao na majini. Baadhi ya maulama wakasema lianna salaha alabidi, kwa sababu ili kutengenee kwa mwanadamu au utengeneaji wa mwenye kufanya ibada, utengeneaji wa mwenye kuabudu, yahtaju ila salahi lkaun, unataka kutengenea kwa ulimwengu, ili binadamu na majini ambao wameamrishwa kufanya ibada watengenee, basi inatakiwa kwanza huu ulimwengu wote utengenezwe. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kuutengeneza ulimwengu wote na kaja kuumiminia rahma ulimwengu wote. Lidhalika, kwa hivyo anna hadha alkauna, kwamba huu ulimwengu tulionao sasa hivi, yajmau, unakusanya alinsana waljin, wanadamu na majini. Kwa vile unakusanya wanadamu na majini, kwa hiyo hivi viumbe vyote vinavyokusanywa katika ulimwengu huu, ukiachilia wanadamu na majini, vingine vyote unavyovijua wewe, kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa wao. Kwa haya machache naomba tufikie hapa, tusiache kufuatilia channel yetu ya Istiqama Swahili TV. Usisahau kusubscribe, Kulike, kushare, kucomment. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.